Kwa sababu sisi ni wanafunzi na tunataka kwenda kila mahali, lazima tuje na mbinu mpya. Lakini kabla tujaenda, watu wote hawawezi kutupokea kama tunavyotaka sisi, kwa sababu Yesu na wanafunzi wake pia hawakupokelewa kama hivi mnavyoona. Tunasoma basi Yesu akaondoka, wakaanza sijui nini. Ilikuwa ni shughuli. Nikawapa mfano, mimi ninatoka Moshi. Kama Yesu na wanafunzi wake wangekuwa ni Moshi, shughuli ingekuwa ni hivi. Jamani, huwezi amini kina Petro na Yohana wameacha biashara yao ya samaki, wameacha hapo boti, wameanza makundi. Wako na huyo mtoto wa Yusufu wanazunguka huko Kapernaumu, wanatembea tembea, wameacha biashara yao samaki, wameacha boti pale na nyavu. Mtu mwingine ungesikia, unadhani basi kwani yule kijana ni mtoto wa Yusufu? Yule mtoto alikuja na mamake ili. Yule mtoto lakini kumbe ndio wanakuja kutukomboa, na Yesu huyo ndo ametukomboa, tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata utakavyoenda kuanza kazi, ukianza kuhubiri watu wataanza hivi na huyu bicho na mbicho wake na atamhubiri nani? Tunamkumbuka alikuwa mlevi. Lakini kumbe Bwana amekuwa wewe, songa mbele, kwa sababu kokote na Yesu tunafanyaje? Tukasema tunakuja na staili mpya kwa sababu Yesu anamtaka kila mtu. Injili ikihubiriwa ulimwengu wote ndio tunaenda mbinguni. Kabla watu wote hawajasikia hamna mahali tunaenda sisi. Tuko hapa. Tukasema tuanze kuhubiri staili mpya wakati tumebuni mpango wa kwenda kwa wenzetu Waislamu. Tubuni mpango sasa hivi wa kwenda maskani kijiweni. Lakini kijiweni huwezi ukafika kwambia wapenzi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Tulisema tunasema Yesu mwamba sio mwamba. Oya mwanangu mwenyewe, Yesu mwamba sio mwamba. Oya mwanangu, juzi niliwapa habari ya mitume, leo nakuja na story nyingine mwanangu. Kuna mwamba mmoja kwenye Bible, huyo mwamba alikuwa anaitwa Samsoni. Baba, huyo mwamba ngumijiwe mwanangu. Huyo mwamba alikuwa anamshika simba kama nyau, anamgawa namna hiyo. Uongo baba? Huyo mwamba siku moja ameingia kwenye mji walipokuwa wanataka mdavile, akaona huyo hawamwezi, wakamfungia geti. Basi yule mwamba akaja akang'oa geti kaliweka hapa, afu kapanda nalo mlimani mwanangu. Yaani sio kwamba kaliburuza kwenda bondeni, kaenda nalo juu. Oya Yesu mwamba sio mwamba. Oya shetani anatutingisha tingisha nini, tunakuwa hivi tulivyo, lakini siku moja mwamba atarudi. Mwamba akirudi tunaenda zetu maskani heaven. Huwezi amini mwanangu, uko heaven mwanangu, barabara za gold mwanangu. Masela wanasuka, umesemaje mwanangu? Barabara za aina gani baba? Unaambia uko mbinguni mwanangu, utakuwa hiyo mwanangu haina kuumwa, hiyo haina hiyo mwanangu haina fungus, haina nini. Mwanangu ongo. Hata sikia mwanangu, mwamba kaenda zake kule, kaenda kuangaa, anaandaa mageto fulani vya kibabe baba, ukiingia mle babu kama uko kwenye ndege, ndege si ndege. Jesus mwamba si mwamba. Oya mwanangu, mwamba si mwamba. Nikamwambia injili ukienda kuhubiri visiwani au Zanzibar, usifike pale ukaamba kwa namna ya kipekee ambayo tutakombolewa. Utasikia da, mbona apiga kelele? Sambona na hasira. Twende taratibu kidogo kidogo, kwa sababu kama habari zenyewe habari njema, kama habari njema, mbona kuja kwa hasira? Twende taratibu, twende taratibu, weka mpira chini basi ndogo ndogo. Yaani na alikuja Yesu, Lengo hasa, lengo lilikuwa kutukomboa. Yaani kila mtu aache ubayawe, sio ubaya wake. Sio ubaya wake, aache ubayawe, awe safi, twende mbinguni. Hapo sawa. Turudi nyuma, Yesu mwamba si mwamba. Lakini ili tuweze kufaa kwenda na mwamba mbinguni, lazima tuwe na moyo safi. Hapa sijui kama mtacheka, lakini inabidi tu Roho wa Mungu ananiambia niseme. Watu wanacheka, huyu naye ana roho ya Mungu. Hii roho ya Mungu ampate wapi? Lakini Mungu anamtumia mtu yeyote. Niliposema hapa na roho ya Mungu ananisukuma, sasa roho ya Mungu madevu, roho ya Mungu. Roho ya Mungu leo kakosea pa kwenda. Lakini kila mtu atakavyompenda mkewe kwa namna ambayo wanaenda mbinguni. Neno utakalomuongelesha mkeo au mmeo, unavyomuongelesha uwe unajua kabisa hili neno linamsaidia kwenda mbinguni au linamrudisha nyuma. Ukimwambia mmeo, nakwambiaje nipige kama mwanamume kweli, nipige. Kwa sababu ni mwanamume kweli utapigwa. Na siku hiyo lesoni haitasomwa na hatutaenda kokote. Kwa kweli na Yesu hatutaenda. Na we baba usijidai kama we ni ninja. Uninja wako huko kambini, sio nyumbani. Sitakuongea mtu yote. Hivi kama unataka kuongea na mtu yote, kwa hiyo kama tulikuwa hatujaelewa lesoni asubuhi, tunataka tukuulize habari za kesha, tumuulize nani? Baba weka mpira chini, twende taratibu. Lakini zile habari za kufunga, unasikia, yani shukuru Mungu ni kwa sababu tu nilikuwa nimefunga, ningemchamba na kuambia.
Ningemchamba mpaka anielewe. Ndugu yangu, je, mkifika mbinguni mkipangwa apartment za karibu na bado ulikuwa mhifadhi, utamchamba? Mtachambana mbinguni. Ukishaona umefunga na bado moyoni kuna kitu kinakwambia nani, shukuru Mungu leo ni Sabato, angenjua mimi nani? Hamna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda, bado tuko hapa. Tutakuwa tu tunazunguka zunguka hapa mpaka tutakapokuwa tumeyamaliza, hatuangaliani kwa hivi. Nimekumbuka kitu kingine. Mpaka watu watakapokuwa wamepanga foleni ya msosi, na usije ukajichekesha kama hey, mambo Bwana Yesu asifiwe, Sabato njema, ukaingia kwa mbele na wakati kuna watu wamekaa kwenye foleni. Mpaka tutakapofikia hiyo level hapo naomba mnisamehe, ni Roho wa Bwana ananisukuma. How come nimepanga foleni watu 200 mbele, alafu wanakuja Bwana Yesu asifiwe? Kuna mahali tunaenda. Ni vitu vidogo vidogo vinavyowazuia watu, kwa sababu huyo mtu mkirudi kwenye darasa la lesoni anakuwa anakuangalia hivi, lakini unajua kana dharau waka kababa kaone na mbicho wake, ndevu tu zimetangulia mbele, kana waigi foleni, kana katiza mbele. Mpaka mahali tutakapofika, haumuulizi mtu kazi anayofanya ili upime kiwango cha heshima utakachompa. Unajua Watanzania wengi wanakuuliza habari sijui nini, uko wapi ndugu yangu? Ukamwambia mimi niko tu, niko mtaani nini, sikia okay. Heshima anayokupa inalingana na mtaani. Lakini ukamwambia niko wapi sasa, niko sijui wapi. Ukimtajia zile sehemu zile, brother, we are together brother. Bwana Yesu akubariki. Sisi kubadilishana namba in case of anything, tunaweza kuwasiliana. Brother, huyu ambaye hujachukua namba yake, unajuaje mtapangwa nyumba moja heaven? Tuachane nao, mnisamee. Nimemaliza hapo, siendelee tena na mambo hayo. Ila soon we'll be going home. Soon Jesus will come and he will take everybody home. Utakapokuwa safi tutaenda nyumbani. Mimi nikifika nyumbani najua tunafahamiana, naomba tusisalimiane kwanza, tupungiane tu hivi. Nikishamuona Yesu naambia Yesu ni wewe. Ulinikomboa hadi mimi. Akamwambia mwanangu nilikukomboa hadi wewe, zama hivi. Malaika watakonyezana. We, we, we. Mwangalie yule pale. Kwa sababu nitakuwa na paa mimi. Nitapaa style ya head down miguu juu. Nitakuwa na paa hivi. Alafu nikifika mbele na stop na mimi afu nashuka chini. Malaika wataambiana, jamani, kweli watu duniani walipata shida, lakini huyu amefurahia ukombozi. Wapenzi wa Bwana, tusipokutana tena tukutane mbinguni. Kila mtu hakikisha anajisafisha moyo, kwa maana watakaomuona Bwana ni wenye moyo safi tu. Popote na Yesu.